Yamepoteza manya, ndugu wanagombana, afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana.
Si tumemaliza, ile nyumba inauzwa.
Utake usitake, tauzwa uko humo humo ndani.
Mama, tuondoke. Tuondoke mamangu.
Huyu jamaa vipi huyu?
Akae, uamuzi wetu ni ule ule, tunauza.
Yule achana naye, yule yule kapuku yule.
Mwenyewe akiwa Ila nyumba inafanyaje? Inauzwa.
Yule, yani yule kapuku viatu vyenyewe alivyovaa yeye na mama yake vya 3,000.
Ah, wajiona nani kwanza wale?
Achana nao.
Basi imeisha.
Imeisha.
Mamangu, leo ni siku ambayo nimeumia sana kwenye kikao. Kwa nini familia yangu kuanzia dada yangu na mdogo wangu wanasema eti mimi eti ndio ambaye nimeenda kwa mganga ni kufanya hivi jinsi ulivyo ili mimi eti nipate pesa? Hivi mimi kama ningekuwa na malengo ya kufanya hayo ambayo wao wanasema mimi nimeyafanya, na hivi kweli mimi ningekubali kuteseka na wewe barabarani, njiani, nasemwa mengi, ningekubali? Sawa, wanasema tuuze, mimi siwezi kukataa kuuza. Lakini nataka tu niwaulize, nikuulize tu mamangu swali moja tu. Mimi naomba tu mamangu uongee tu kauli moja tu, kauli hii moja tu, moja tu, kwamba mwanangu Mpalianda, na kuomba eneo hilo uzeni. Ukiniambia tu mamangu, katoa kauli yako mama yangu kwamba mwanangu Mpalianda, naomba ili eneo uzeni, mamangu mimi sitokuwa na kipingamizi, kwa sababu mimi naogopa lawama kesho na kesho kutwa. Mamangu, Mungu alikujalia afya ukapona, itakavyokuja lawama kwamba watoto wangu walisubiri mimi naumwa, nina maradhi, wakashauriana, wakaamua wauze, wakauza nyumba, alafu katika lawama hizo ukamwachia Mungu. Mimi sidhani kama naweza mimi nikapata raha ya dunia hii, ila kama mama yangu utatoa kauli kwamba mwanangu uza, sio maneno mengi, na kwamba tu mamangu ongea tu hata neno moja tu, yani Uongee tu mama yangu, yani sio maneno mengi, uongee tu hata neno hili kwamba mwanangu Mpalianda, naomba hilo eneo uza. Mama yangu mimi siwezi kukupinga. Napitia makubwa. Napitia makubwa mno. Nasemwa mimi, oh, huyo na mama yake hivi. Nasemwa mimi amemfanya mama yake hivi apate mali. Au sawa na watu wa pembeni. Kwenye kikao chetu wanahudhuria hadi watoto wadogo, watoto wa majirani wanasikia siri zetu sisi familia, afu nasemwa mimi kwa mimi ndo nimekufanya hivi wewe upate, mimi nipate mali. Sasa mimi na mali gani? Ndio maana nikasema mamangu, hili jambo siwezi kulala bila kuliweka wazi. Nataka tu kauli yako kwamba mwanangu uza. Muda huu nitaamka, ni usiku huu, moja kwa moja mpaka kwa ndugu zangu nyumba, jamani tuuze. Ila katika pesa hiyo mimi sitohitaji hata shilingi 100. Mamangu, toa kauli tu moja kwamba uza. Sawa. Kwa hiyo mimi hapa
Ah, mama Nyagalu. Habari yako mama?
Shikamoo bi mkubwa.
Kwa sasa hizi. Sasa hizi mama.
Salama.
Tulikuwa tunamuulizia mamangu Nyagalu, tumemkuta kweli humu ndani?
Hayupo.
Kaenda wapi bi mkubwa?
Oye. Alafu nyinyi ndio mnaniharibia mtoto wangu.
Mkubwa.
Alafu nyinyi nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Hivi kwa nini mnafuatilia mtoto wangu?
Na
Yule mwanetu bi mkubwa.
Yule mwanenu eh?
sera yetu tu sisi yule.
Na mimi nani?
Wewe mama yake.
Na nyinyi?
Mwanetu.
Si mwanetu, yani familia.
Mwanetu.
Kwa hiyo mimi na nyinyi wote tumeingia leba, si ndio?
Ah, mamangu, mbona hatuna maana hiyo mama?
Ah, sio hivyo mama.
Wa mambo gani au tena bi mkubwa yani?
Hatuna maana hiyo sisi. Si yaani mama si mwanetu kwamba si unajua mambo ya mtaani kwamba si yule ni rafiki yetu.
Rafiki yetu.
Yaani siwataki, mnamfundisha tabia mbaya mtoto wangu.
Kivipi bi mkubwa aje yani?
Amekuwa mwizi, amekuwa eleweki, wa ajabu ajabu. Stori mbaya zote zinamkuta yeye.
Ah, sisi tunaheshimu.
Yaani mwanao ninja tumfundishe sisi wizi, kitengo anafundishwa wizi mama. Kweli?
Ah, mama, sisi tunaheshimu sana wazazi wetu.
Kitengo tumfundishe wizi.
Hatuwezi kufanya hivyo.
Yule michongo ya kazi tu bi mkubwa, sisi hatuna noma mambo. Unajua yule sio utatoboa sasa hivi.
Kama ni sikiliza, kama Ninja, kama Tyson, kama nani, nimeshasema urafiki na mtoto wangu sitaki. Na iwe mwanzo na mwisho. Kama michongo ya kazi, kwa nini msitafute wauni wote mwingine mtaani huko kuna wauni tele, kwa nini msiwatafute? Lazima mje kwa mwanangu.
Tumetoka naye mbali
Sitaki.
Ah, tumetoka naye mbali mama yule.
mwanetu huyu.
Nimetoka nayo mbali.
Yaani tumetoka naye mbali sana, huwezi jua bi mkubwa.
Wale ndio so. Yaani kwa hiyo ni mwanangu tu au wengine wote kwa nini msiwafuate zaidi ya yeye?
Au wengine hawana vitu vyetu yani.
Sasa si nimeshasema sitaki.
Kwa hiyo ndo
Si mama hatuwezi kwa sababu labda umwambie mwanao atukataa, lakini hivi sisi tunawezaje kufanya mambo kama hayo?
bi mkubwa usiseme hivyo. Bi mkubwa usiseme hivyo bi mkubwa.
Hatuelewani.
Usiseme hivyo bi mkubwa.
Hamna mama.
Nimesema kiustaarabu tu, urafiki na mtoto wangu sitaki.
Sio kama hivyo mama.
Sasa kwa nini bi mkubwa useme hivyo yani?
Mkubwa unatukosea si wanao.
Urafiki na mtoto wangu sifanyeje? Sitaki.
Vipi ubi mkubwa?
Sasa sikilizeni nikwambie.
Oh, mimi sielewi wanangu, nyinyi mnamuelewa mbona mama sielewi?
Namuelewa. Kwani kulikoni bi mkubwa?
Kwani eh?
Mama yetu vipi? Tuitie Nyagalu, tuna shida naye muhimu sana.
Tuna shida naye yule.
Nimesema sitaki urafiki na mtoto wangu.
Yule familia
Ah, bi mkubwa usifanye hivyo bana.
Narudia tena. Sitaki urafiki na mtoto wangu.
Ah, bi mkubwa tuna shida naye bi mkubwa.
Tunakuomba tuitie Nyagalu, tuna shida naye mama. Si wewe mwanetu hatuwezi kumtupa kidesign hiyo.
Hatuwezi kumkataa yule.
Labda yeye atutupe.
wa kwa
Ah, bi mkubwa.
Sasa hatuwezi kwa kitu mamangu.
wewe unamuelewa bi mkubwa?
Sawa.
Nyagalu wewe.
Wa Nyagalu.
Oh, Nyagalu.
Wa boy.
Kila siku bora jana.
Hivi Lulu mwanangu, mimi unajua kuna jambo yani natamani nikuulize kila siku nashindwa na najikuta nalisahau. Hivi yule mwanamume umempendea nini? Mimi nakuuliza alafu umenyamazia kimya. Unamaanisha nini?
Si mapenzi tu mama jamani.
Ah, hey, mapenzi. Mapenzi yenyewe ndio yale. Mwanamume haeleweki, mwanamume sijui yupoje, mwanamume mchafu, mandevu mandevu. Bado tu mwanangu na usomi wote unaenda kuhangaika na yule. Mimi nilidhani utanitafutia mwanamume wa maana, akija hata Kristo na mimi nijulikane, mama yake Lulu leo mkuu wake kamtembelea. Haya, nije kufungua makamba na mimi.
Mimi ndo nimempenda huyo, kwani baba alikuwa tajiri?
Unafikiri mimi baba yako alikuwa kama vile? Hmm? Unajua mama yako ninavyopenda pesa. Ningekuwa nahangaika na kifaragope kama kile.
Mimi ndo nimempenda huyo mamangu na ndo mkwe wako.
Ah, utatafutia kwa kumpeleka sio kwangu.
Atakuja hapa polisi, ndo mamangu. Ndo mkwe wako, wewe utakuwa ukubali kila kitu.
Takupiga mimi ndo mama yangu, ndio nilete yule mtu.
Sasa kama nani sijapata tajiri ndo nimempenda yule.
Lengo lako ni uwe tu.
Mbona mwana yule anashinda vijiweni kokoti mabangi mabangi mseme na kaza kunisaka mimi tu.
Mwanamume.
Saa nyingine mwe mnaniachaga bana.
Mwanamume yule.
Simu.
Eh. Kalete basi simu yangu.
Ah, mimi siendi bana. Nenda mwenyewe.
Nenda mara moja.
Siendi, nenda.
Eh. Ujeuri tu. Mimi ndio yule mwanamume anakuhangaisha. Eh.
Alikuwa nani shoga yangu au baba?
Baba, mwanamume pesa, mimi nahangaika na wanaume. Kama nahangaika pesa.
Haya. Mama yangu mimi ndo naondoka. Tutaonana baadaye au jioni. Najua mnidai, nishapika, nishamaliza kazi zote, mwanao akija chakula kiko pale kwa elimu.
Eh eh. Hey. Mungu fundi jamani. Ndio huyo bwana alokuzingua eh. Makubwa. Haya.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana. Afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana.
Yamepoteza
Karibu sana.
Mambo mzima.
Safi. Karibu. Mzima.
Mama anaendeleaje?
Mama ndo kama hivi, hajambo, anaendelea vizuri, ila nimeshangaa natoka naamka hivi naona kamba sioni, kumbe yupo zake nje.
Uko umelala?
Sio tena kuna muda uchovu na mawazo mawazo ya madeni na nini.
Aya, pole.
Asante, kawaida mitihani. Karibu.
Asante, mimi sikai, nimekuja kuna kiasi kidogo cha pesa nimekuja kukabidhi kuhusu masuala ya masofa ulioniambia, nimeona bora uyafuate yarudi tu nyumbani.
Ah, asante sana, asante sana sababu hii ni kubwa sana make zile sofa nilizopeleka kule, yani tayari nilikuwa najua ndo zimeshaondoka, lakini umenionea huruma, nashukuru sana.
Aya, usijali.
Sawa, asante, karibu sana sana.
Kwa heri. Aya.
Mamangu, mama, zile sofa ambazo tulienda kuuza kule, tayari kuna yule binti amenipa kiasi cha pesa hiki hapa. Kwa hiyo inabidi sasa nikalipe tuzirudishe ndani. Mwenyezi Mungu amzidishie sana. Mama, tuingie ndani sasa au una.
Wanyagaru we! Nyagaru! Mbona pochi tena umeacha hapa nje tena hii sasa inakuwaje tena? Wanyagaru!
Maisha yamepoteza
Nyagaru we!
ndugu wanagombana,
Ah, ni mkubwa.
Hivi wewe, si nishakatalia kuja kwangu? Eh?
Hamna mama, ngoja kumuulizia Nyagaru tu hapo.
vicheko.
Hapo akuta kipochi umekiacha hapo, nikaona bwana nikichukue niku. Na mimi Nyagaru labda yupo ndani maana nipiga kelele sana hamna hapo.
Nishahangaika sana,
Hela zangu ziko wapi?
Hela gani tena mamangu jamani?
Humu katika pochi kulikuwa na hela. Hela iko wapi?
Hamna, mimi sijakuta hela huko wala sijaifunua hiyo pochi. Mimi nimekuta pochi iko hapa, nimetoka hivi nakuta Nyagaru nikakuta pochi nikaichukua. Ikabidi nikukabidhi hapo, ndio sasa umekuja, sijaifungua hiyo pochi mamangu.
Jamani, usitaki kunitania. Hela zangu ziko wapi?
Kwa kosa langu mimi kuchukua pochi pale mamangu kuita humu ndani.
Kipepo. Humu kulikuwa na msingi mzima, nimerudi nao si muda mrefu. Hela zangu za humu ziko wapi? Naomba hela zangu.
Sasa mama, pochi mimi kwa kosa langu kubwa ni kuja hapa kuchukua hiyo pochi kukukabidhi hapa, dakika hii ndio tayari nishachukua hela.
Kwenye hii pochi nani alichukua hela? Kuna cheki.
Ah, kwa kosa langu kubwa ni kuchukua pochi pale.
We, sitaki basi hela.
Ah mama, unanikosea. Mbona mimi nakuheshimu, mimi sijachukua hela bwana mama, acha mambo yako bwana.
We.
Wewe mama, mimi kosa langu nini hapa mama? Mbona kama hivi mamangu, mimi nakuheshimia. Eh?
Heshima gani? Heshima gani? Heshima ya kunibia hela?
Kwa kama ningekuwa sina heshima ningekugea kwa kipochi mimi. Bwana kama ningekuwa mwizi mimi kwa kipochi ningeondoka nacho huko.
Nimekwambia kwenye
Sijachukua hela kweli tena. Mimi ndio sijachukua hela. Angalia mamangu, wewe angalia vizuri tu na familia yako, mimi sijawezi kuchukua hela huko.
maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana, afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana.
Kwa hiyo ndio umesharudi kwa wewe mchezi mwenzio, si ndio? Hivi wewe, huo ujasiri wa kuchukua vitu vyangu kuvipeleka huko ulipata wapi?
Jamani, mama wewe si ndio umesema nisaidie watu wasiojiweza?
Kama ningetaka kutoa msaada basi ningebandika bango kama mimi hapa nasaidia watu. Tena ningesaidia watu wasiojiweza na wanaojiweza. Hivi mimi unaona mtu kila siku, kila kukicha tunagombana, tuna maugomvi. Wewe naye huyo huyo ndo rafiki yako ndio kutoa chakula kwangu kumpelekea yeye msaada.
Ay mama jamani.
Jamani, mambo mengine yamezidi. Unamuona kabisa, yaani yule mtu kama yeye na mama yake wana kama mtu na msukule.
Wewe si ndio umesema lakini nisaidie maskini.
Maskini yule, maskini yule unamuona kabisa amefuga msukule si nini yule, anatembea na makamba. Na unataka mwanangu mimi niwe hivyo hivyo? Unajiunga katika kile chama, si ndio? Eti
Mimi nafuata maneno yako bana. Wewe umesema mtu asiojiweza nimsaidie. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Sasa nakwambia hivi, kama mimi nimekwambia sijui niwasaidie wasiojiweza, uangalie na watu wenyewe. Mimi yule mtu ni adui yangu, tena adui yangu mkubwa kweli kweli, mtu ambaye ana uwezo hata wa kunichoma kisu. Ameniibia vingapi? Tunagombana kila siku mara ngapi? Leo huyu amekuwa rafiki yako kweli?
Afadhali ya jana kulikuwa na
Mimi kama mimi nimekuzaa, nenda jenga urafiki na yule,
Mungu Baba,
na endapo utarudia kitacho kukuta, wala usinitafute.
nishahangaika sana, maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana. Afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana.